Hivi ndivyo ninavyowaongoza malaika wale ambao wanakwenda kukuhudumia leo, maana wanafagia chini ya bahari. Kutafagiliwa, anga litafagiliwa, biashara yako itafagiliwa, nyumba yako itafagiliwa, kila njia utakayopita oh, ni nyeupe, ni nyeupe, ni nyeupe.
Haleluya!
Lazima tufagie, kwa sababu imeandikwa katika Yohana 4:35, Yesu akawaambia
Wanafunzi wake, je, ninyi hamsemi ya kwamba bado miezi minne ili aje mavuno? Lakini mimi ninawaambia,
inueni macho yenu, muyatazame mashamba ya kwamba yamekwisha kuwa meupe, yanafagiliwa, yanasafishwa kwa ajili ya mavuno. Oh, haleluya!
Na malaika mwingine, na malaika mwingine,
1, 2, 3.
Malaika mwingine
akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyeketi
Mungu
imekuja kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Vuna, vuna, vuna!
Haleluya!
Amina, amina. Sema nchi imevunwa, nchi imevunwa, mashamba ni meupe kwa fagio la Bwana, kwa fagio la Bwana. Nafagia shamba langu, nafagia biashara yangu, nafagia huduma yangu, nafagia elimu yangu, nafagia, nafagia, nafagia kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya!
Unajua, anayefagia anakusanya, anayefagia anakusanya,
Wanakusanywa wasoma nyota,
wanakusanywa wapiga ramli, wanakusanywa, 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 oh, chini ya bahari wanakusanywa kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, haleluya!
Amen. Amina. Amen. Biblia imeandika katika Isaya 54:15 ya kwamba yakini watakusanyana. Leo hawakusanyiki kwa ridhaa yao, wanakusanywa kwa fagio, kwa fagio la Bwana.
Oh, haleluya! Hey. Yaani wakikosa na fagio hilo lile pale, lile pale, lile pale, hawatoki, hawatoki, hawatoki.
Sema hawatoki, hawatoki, Ya.
Hawatoki, hawatoki. Amen. Mimi sidhani kama hii milango na madirisha leo itaonekana. Sina hakika, sina hakika kama tutaona pa kutokea. Wewe fagio, kaa kwenye madhabahu hii. Kitabu cha Isaya sura ya 14. Usikae, soma pamoja nami. Sura ya 14, kitabu cha Isaya. Nitasoma ukiwa umesimama. Wewe ambaye hauna Biblia nisikilize, wewe mwenye Biblia soma pamoja nami. Haleluya. Isaya sura ya 14, ninasoma mstari wa 22 hata ule wa 27.
Biblia inasema, nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli
nitang'oa Jina na mabaki, na mjukuu, asema Bwana.
mwana Tena
nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji,
nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu. Sema wanafagiliwa mbali.
Wanafagiliwa mbali.
Rudia tena, wanafagiliwa mbali.
Wanafagiliwa mbali.
Yeah, kwa ufagio wa Bwana, kwa jina la Yesu.
Biblia inasema,
nami nitawafagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana
wa majeshi. Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea,
kwamba nitamvunja huyo Mwashuru vipande vipande katika nchi yangu,
na juu ya mlima wangu nitamkanyaga chini ya miguu yangu,
ndipo nira yake
iliyo juu yako itakapoondoka, na mzigo wake utatoka mabegani mwao.
Hilo ndilo kusudi lililokusudiwa duniani mote, ndio mkono ulionyoshwa juu ya mataifa yote.
na huo
Hebu sema, ninaona mkono wa Bwana.
Nauona mkono wa Bwana umenyoshwa, una fagio, fagio la Bwana.
umenyoshwa, una fagio, fagio la Bwana, Nchi inafagiliwa, nchi inafagiliwa, Kila uharibifu unaharibiwa, roho za uharibifu zinaharibiwa kwa fagio la uharibifu.
nchi inafagiliwa, nchi inafagiliwa. kila uharibifu unaharibiwa, roho za uharibifu zinaharibiwa kwa fagio La uharibifu.
Haleluya. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Wana wako wako tayari, malaika wako tayari, na mimi ni kinywa chako, na mimi ni sauti yako, na mimi ni mtumwa wako.
Hawa ni watu wako,
wasikizishe sauti yako. Walioko chini ya bahari kwenye magereza, bahari itafagiliwa, waokolewe, waachiliwe, wakombolewe. Waliofungwa kwenye matumbo ya kuzimu, tumbo la kuzimu litafagiliwa kwa damu ya mwana-kondoo.
Kila kilichopotea kwa jina la Yesu kitarejeshwa kwa damu ya mwana-kondoo. Jitu aliye utukufu, wewe uliye muujiza
na mtenda muujiza.
Yuko binti mahali hapa, yuko mwanamke mahali hapa, yuko kijana mahali hapa, yuko mwanamume ambaye umemkusudia kwa damu ya mwana-kondoo, ili usafishe maisha yake, usafishe roho yake, ili njia yake iwe nyeupe, mapito yake yanyoke, ijulikane wewe ndiwe Bwana. Nami nazitangaza kwamba kila falme
ni falme za mwana-kondoo. Katika jina la Yesu ninaomba na kupokea, amina. Oh, haleluya. Waweza kuketi. Wewe ambaye ulileta chupa la chai kuwa sadaka, hebu lilete hapa. Haleluya. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yeye aliyeleta chombo hiki kwa ajili ya chai alete. Hiyo inatakiwa itolewe kama sadaka. Bwana akubariki, ikawe ni mbegu, maana itatumika katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya wachungaji. Oh, haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Nani amewahi kuona fagio? Nani amewahi kutumia fagio?
Kazi ya fagio
ni kusafisha.
Kazi ya fagio
ni kukusanya.
Kazi
ya fagio ni kuondoa.
Bwana amesema nami, naye anakwenda kusafisha, naye anakwenda kuondoa, naye anakwenda kukusanya. Akamwambia Isaya, ukisha wakusanya utawakanyaga Chini ya miguu yako. Oh, haleluya! Leo tutawakusanya, tutawakusanya na kuwakanyaga chini ya nyayo zetu. Akamwambia Isaya, ukisha kuwakusanya, ukisha kuwaweka pamoja, utawavunja vunja vipande vipande. Oh, haleluya! Leo wanavunjwa, leo wanavunjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu
aliye hai. Sikiliza maisha yako, jinsi unavyoona maisha yako yalivyo,
yako jinsi yalivyo, kwa sababu
ipo nguvu katika ulimwengu wa roho inayotenda kazi ikiamua kipi kitokee katika maisha yako,
ikiamua kama utapata elimu ama la, na ukipata elimu, kama elimu hiyo itakuwa na msaada wako ama la. Ipo nguvu
inayoamua utazaa watoto ama la,
kama na ukizaa
watoto kama watakuwa na faida kwako ama watatawanyika na wasiwe furaha kwako.
Ipo nguvu
inayoamua ya kwamba kama utazaliwa umewekewa karama na huduma katika maisha yako, hiyo huduma itakuwa ama haitakuwa. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimlinda Yesu toka akiwa tumboni mwa mama yake.
Yusufu hakumjua
Mariamu kwa sababu Bwana alizuia shetani asimguse Yesu akiwa tumboni mwa mama yake.
Unaweza ukawa
uliguswa ukiwa tumboni mwa mama yako.
Inaweza ikawa iliamriwa wakati
haujazaliwa,
kwa sababu mama yako alitoa
nafasi
ya shetani kutuma roho yake
wakati una miezi 3, wakati una miezi 6 tumboni mwa mama yako, na ikafungwa ya kwamba hata kama Bwana ameweka uombaji ndani yako, ameweka injili ndani yako, itafungwa. Paulo alifungwa. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 15, Paulo anasema
Mungu alimtenga toka akiwa
tumboni mwa mama yake, lakini alipozaliwa Paulo alikuwa chinja chinja. Paulo hakuhubiri injili.
Paulo
aliliteka kanisa mpaka Yesu mwenyewe akashuka akakutana naye akamwambia, niliweka huduma ndani yako ya mataifa.
Yeye
aliyekuzuia aachilie kila kizuizi kilichowekwa katika maisha yako kidondoke.
Akatoka mwenye nguvu, na neno la Bwana linasema ya kwamba alifanya kazi kuliko mitume wote, na yeye anasema ananena kuliko watu wote.
Lakini pamoja na kwamba Bwana alimtenga akiwa tumboni mama yake, alifungwa kwa miaka katika ujana wake asifanye chochote.
Biblia inasema ya kwamba
roho ya mwanadamu inakaa katika madhabahu,
na kama roho yako imewekwa katika madhabahu
za giza, hautafikiri katika hekima ya Mungu, hautafikiri katika hekima ya Kristo.
Utaishi,
hautafanya kitu chochote kikafanikiwa katika maisha ya ulimwengu wa mwili, kwa sababu hauishi katika dunia hii, unaishi katika madhabahu, katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho.
Haleluya. Ninasema na wewe ya kwamba Bwana amenituma nifagie. Haleluya, sema nafagia. Fagio hili ni fagio la chuma. Inawezekana maisha yako jinsi yalivyo, hakuna cha baraka
Kwa sababu moyo wako unaugua, moyo wako una ugonjwa. Ni heri ungeugua kisukari, ni heri ungeugua presha, lakini unaugua ugonjwa ambao madaktari wakipima hawawezi kuona kwenye vipimo vyao. Ndivyo ambavyo Bwana alimwambia Yeremia, waambie watu wangu. Oh, hebu tusome Yeremia 4:19.
Inawezekana ya kwamba ni mtima wako, ni roho yako, ni moyo wako ambao una ugonjwa.
Ni heri ingekuwa ni ugonjwa ambao ECG, ambayo MRI kusema nini ni tatizo,
ingeweza lakini haiwezekani. Oh, unahitaji utakaso, unahitaji kusafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Ndio maana leo damu itatumika, damu ya Yesu Kristo itafagia, itasafisha, itaondoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Roho yako, moyo wako utasafishwa. Yeremia 4:19.
Neno la Bwana linasema,
Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Yeremia 4:19.
Neno la Bwana linasema,
Mtima wangu, mtima wangu,
mtima wangu,
mtima wangu,
naumwa katika moyo wangu,
ninaumwa katika
moyo wangu,
moyo wangu umefadhaika ndani yangu,
moyo wangu
umefadhaika,
siwezi kunyamaza kwa sababu
siwezi
kunyamaza.
Ee nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita,
Ee nafsi yangu, sauti ya tarumbeta,
mshindo wa vita. Kwenye moyo wako kuna vita, watu hauioni hiyo vita, unahangaika. Kila mtu unayemwona unaona ametumwa kukuzuia, kila mtu unayemwona unaona ni adui kwako. Mume wako, mke wako ndiye ine unayemwona ya kwamba hafai, hawezi hata kusimama mbele yako ukamfurahia, hawezi hata kusimama mbele yako ukamshangilia. Ugonjwa wako ni wa roho, ugonjwa wako ni wa moyo, hauwezi kupimika.
Mtima wangu, moyo wangu, leo ninaufagia huo moyo, moyo unaokupitisha katika njia za giza, moyo uliotekwa, ule moyo umetekwa, umewekwa kwenye madhabahu chini ya bahari, hiyo roho imetekwa.
mtima wangu, moyo wangu,
Sio wewe unayeishi, sio wewe unaishi. Paulo akasema sio mimi ninaishi, bali ni Yesu ndani yangu. Lakini sio wewe unaishi,
wala sio Yesu anaishi ndani yako. Moyo wako, moyo wako, mtima wangu, mtima wangu,
moyo wako, moyo wako,
mtima wako, mtima wako,
una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa ambao daktari hawezi kujua, askofu hawezi kujua. Leo damu ya mwana kondoo inatiririka kwa jina la Yesu, inatiririka kwa jina la Yesu, inatiririka kwa jina la Yesu. Itakase moyo wako, moyo wako, mtima wako, mtima wako, njoo kwa jina la Yesu. Moyo uliofungwa, roho iliyochukuliwa, iko chini ya bahari, iko chini ya ardhi, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, kwa malkia wa mbinguni, sema njoo, sema na roho yangu njoo, sema roho yangu njoo, sema moyo wangu njoo, kwa jina la Yesu. Haleluya. Amenipa Bwana fagio, fagio lenye nguvu. Huo moyo unarudishwa, hiyo roho inarudishwa. Umehangaika sana, umeteseka sana duniani, wanaona kivuli.
Sio wewe, sio wewe, hiyo furaha sio yako, hiyo furaha sio yako, hiyo furaha sio yako. Hivyo unavyoonekana sio wewe, unavyoimba sivyo hivyo, unavyoimba sivyo hivyo.
Wewe umefungwa, njoo kwa jina la Yesu, njoo. Mtima wako,
moyo wako unalia, nani atakwenda? Nani atashuka? Nani atakwenda pamoja nami kupita
njia ya kuzimu? Kwa damu ya mwana-kondoo, ili
kufagia, ili kufagia, ili kufagia, ili kufagia,
ili kukusanya, ili kukusanya kwa damu
ya mwana-kondoo. Oh, umewaza mara nyingi, umenena mara nyingi, umejilinganisha na watu, lakini kwa nini ujilinganishe na watu? Na wewe sio mtu hai unaishi, na wewe sio mtu hai unaishi. Unajua, sikiliza nikwambie, nguvu za giza, shetani Anaweza akachukua maisha yako na kila kilichokuwa cha neema ambacho ungekitoa kwa ajili ya watu wengine, ambacho ungekitoa kwa ajili ya ulimwengu, kikatumika kuzimu. Unaposikia mtu amechukuliwa akili yake, maanake akili inatumika kuzimu. Maana shetani hajawahi kuumba mtu wala hawezi kuumba akili. Unaposikia ya kwamba mtu amechukuliwa, ni kwamba ile kalama ambayo Bwana ameweka ndani yake haitumiki unavyomuona, inatumika chini ya bahari. Unapomuona mtu alikuwa na kipaji lakini hakuna anachokifanya, unamwona haeleweki, wengine wanainuliwa, yeye hainuki, ni kwa sababu hiyo nguvu, hiyo karama inatumika mahala pengine. Leo Bwana anasema, sikiliza nikwambie, nani amewahi kuiona bahari? Bahari hujaa na kupwa, bahari hujaa na kupwa, inakupwa, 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 inapojaa, inapojaa, inakuja na majani, inakuja na uchafu, inautoa kwenye vilindi vya bahari. Leo ninaiambia bahari itapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inafagia bahari, inafagia bahari, inafagia bahari, inafagia bahari, inafagia. Ninaiambia bahari, bahari ya ziwa Tanganyika, ninaiambia bahari, bahari ya ziwa Nyasa, bahari ya ziwa Victoria, bahari ya Hindi, fagia, napitisha fagio kwenye moyo wa bahari kwa jina la Yesu.
Umewahi kuiona bahari ikisafia? Umewahi kuona bahari ikifagia? Umewahi kuona bahari ikifagia? Hujawahi kuona bahari ikifagia? Hujawahi kuona bahari ikileta takataka ikazitoa vilindini? Leo kila takataka, kila uchawi, kila nguvu za giza, kila tunguri zinazopumua, zinazoongea, zinatapikwa na bahari leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Leo ninakutoa kuzimu. Umeshikiliwa kuzimu, umeshikiliwa kuzimu, unaachiliwa. Uko kwenye tumbo la kuzimu. Mungu amenituma ya kwamba watasikia kichefuchefu, tumbo la kuzimu litasafishwa, tumbo la kuzimu litafagiliwa, litafagiliwa kwa fagio la Bwana. Oh, haleluya!
Inawezekana uko katika tumbo la kuzimu. Ayubu akasema kuzimu huwameza watu. Leo ninalisafisha tumbo la kuzimu. Walioko baharini wanajua Bwana amenipa fagio. Walioko chini ya ardhi wanajua nimeshika fagio. Na wale malaika na amiri wa majeshi ya Bwana, kila ambaye yuko katika tumbo la kuzimu anaachiliwa. Oh, Ayubu 20:15, Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa kwako leo. Ninafagia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ayubu 20:15, wewe ambaye uko katika tumbo, umemezwa, roho yako imemezwa, nafsi yako imemezwa, biashara yako imemezwa, mali yako imemezwa, elimu yako imemezwa, watoto wako wamemezwa, wanaonekana boko lakini hawajulikani wanafanya nini, kumbe wako kwenye tumbo. Tumbo la kuzimu ninalifagia. Unajua njia moja ya mtu kupata nafuu kwa wale wagonjwa ni kutapika. Leo kuzimu itatapika, leo kuzimu itatapika, leo kuzimu itatapika, na hilo tumbo lako na mwili wako utatakaswa, utasafishwa. Wanaotapika watatapika kwa jina la Yesu.
Biblia inasema 15, amemeza mali
Biblia inasema, sema amemeza mali,
naye atayatapika tena.
sema atayatapika. Rudia, amemeza mali atayatapika.
Amemeza atayatapika kuzimu.
Sema kuzimu, umemeza roho yangu, furaha yangu, afya yangu, wewe kuzimu tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hujamaliza, hujamaliza. Amemeza mali, amemeza mali, atayatapika.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni Mwao, atayatoa tumboni mwao. Kuzimu kichefuchefu, kuzimu kichefuchefu, kama hawana kichefuchefu, kuzimu kichefuchefu ipate kutapika. Ninakoroga tumbo la kuzimu kwa fagio la Bwana, kwa jina la Yesu Bwana wa Mungu aliye hai. Hilo tumbo lifagiliwe, hilo tumbo lifagiliwe kwa jina la Yesu Bwana wa Mungu
aliye hai. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie, muulize, uko hapa? Una hakika? Mwambie, akili yako je? Maana wewe ni roho, lakini inawezekana nafsi yako iko kuzimu. Mwambie, ndio maana unashangaa kila unachofanya hakifanikiwi, uko kwenye shimo.
Sema natoka kwa jina la Yesu, sema natoka kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Yesu
akamuuliza mwanamke mmoja, akawauliza wanafunzi wake, je, wewe uliye na shilingi 10, ukipotea moja, je, utaitafuta, utaitafuta, utaitafuta? Luka 15:8.
Sema natafuta, sema nafagia.
Mtu mmoja akasema natafuta bado sija.
Leo shilingi inaonekana, leo inaonekana, leo inaonekana. Nafagia, nakusanya, nafagia, nakusanya, leo inaonekana.
Luka 15 mstari wa 8. Sikiliza, kile ulichopoteza kinarejeshwa leo. Bwana ananena.
Luka 15:8
Au
kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
wanawake, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10
akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba?
akipotewa na moja, Wanawake, fagia nyumba, fagia nyumba, fagia nyumba,
fagia nyumba, fagia nyumba. Upendo uliopotea, upendo uliopotea, fagia, fagia. Furaha iliyopotea. Au kuna mwanamke gani akipotea shilingi
mwenye shilingi 10 moja ikipotea, hatafagia nyumba yake? Upendo wako unarudi, upendo wako unarudi.
Ule upendo wa kwanza, ule upendo wa uchumba wa kuitana sote unarejea kwa jina la Yesu. Ile furaha iliyoibiwa na nguvu za giza
inarejea. Oh, haleluya. Akawatolea mfano mwanamke, mtu mwenye shilingi 10, moja tu ikipotea, moja tu ikipotea. Oh, kumbe watu utafuta fedha kwa kufagia.
Biashara yako inafagiwa, biashara yako inafagiliwa, biashara yako inafagiliwa, kazi inafagiliwa, kazi inafagiliwa kwa jina la Yesu. Hicho cheo kinafagiliwa, unatakaswa, unasafishwa, hekima inaongezeka. Oh, pokea kibali kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliyepoteza, unaona umepoteza kila kitu, ninakutabiria leo unapata kila kitu kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Maana bahari inafagiliwa, bahari inafagiliwa, mbingu inafagiliwa,
kila kilichopotea, shilingi iliyopotea, biashara iliyopotea, faida iliyopotea, mke aliyomwaga, mume aliyekimbia,
fagia, anarejea
kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Mbona umeokota hela bila kufagia? Biblia inaposema kufagia, ina maana ya kusafisha, ina maana ya kukusanya, ina maana ya kuondoa, ina maana ya kukomboa, Ina maana pana, ina maana ya kwamba kufagia sio tendo rahisi, ni tendo gumu. Ina maana ya kwamba maisha yako ili yasimame, haiwezi kuwa hivi hivi tu. Haiwezi ikawa siku inapita hujafanya maombi ukasema utafanikiwa. Haiwezi ikawa siku inapita hujasoma hata mstari mmoja wa Biblia, wala hujaenda mbele za Bwana na kumwambia mahitaji yako, hutaweza kufagia.
Oh, una bahati leo hii, haijalishi umeomba ama haujaomba, leo ninakufagilia. Haijalishi umesoma neno ama hujasoma neno, leo ufagio wa Bwana unatumika kwa
nguvu na mamlaka ya damu
ya mwana kondoo.
Oh, haleluya! Najua Biblia inasema damu ya mwana-kondoo husafisha, damu ya mwana-kondoo hutakasa. Ni damu ya mwana-kondoo inaweza kukomboa, ni damu ya mwana-kondoo inaweza kurejesha kila kilichoibiwa. Bwana ananena ya kwamba leo hii
wale nzige waliotumwa katika shamba lako wanafagiliwa kwa jina la Yesu. Nzige wanaofanana na farasi, nzige wanaofanana na mwanadamu wanafagiliwa, wanatoka kwenye biashara yako, wanatoka kwenye huduma. Wale wanaokula, wale waliomaliza faida ya biashara yako, waliomaliza nguvu yako, wale nzige walionena maneno hata umekataliwa, hata umefukuzwa, leo wanafagiliwa kwa jina la Yesu, kwa upepo wa magharibi.
Sikia nikwambie, yeye anaitwa Bwana wa majeshi kwa sababu anaweza kuiamuru bahari, bahari ikawa silaha. Ndio maana Israeli waliuawa na maji. Yeye anaweza akaamuru upepo, upepo ukawa. Anaweza akaamuru nzige, anaweza akatuma giza, anaweza akatuma chawa. Ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Kila kitu kwa Bwana kinatumika kwa jina la Yesu.
Shetani ameiga, ameleta nzige wanao, wanafagiliwa, wanafagiliwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya mauti inatoka kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Mungu aliye hai, Kutoka 10:19, Mungu wa majeshi anasema, Mungu wa majeshi anasema, anautuma upepo, upepo unafagia, upepo unafagia, anautuma kwenye shamba lako, anautuma kwenye nchi, unakwenda kukusanya, unakwenda kuondoa. Yeyote aliye ni upepo wenye moto, ni upepo wenye moto. Yeyote aliyeweka vizuizi katika njia yako, hivyo vizuizi vinaondolewa na yeye anakusanywa. Biblia inasema anakanyagwa, Biblia inasema anavunjwa vunjwa kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Bwana akageuza upepo wa magharibi.
Bwana akageuza upepo wa magharibi. Sema nageuza, sema nauita, nauita upepo, upepo wa magharibi ufagie, ufagie kila nzige, kila kitu kinachoharibu maisha yangu, kazi yangu, elimu yangu, biashara yangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu.
Wenye nguvu nyingi ambao uliondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu.
Sema wanafagiliwa, wanafagiliwa kwa upepo wenye nguvu. Ninawatupa, sema ninawatupa katika bahari ya Shamu, wanatupa wao, wanatupa wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Amina.
Upepo wenye nguvu, upepo wenye nguvu, upepo uliofagia. Biblia inasema nchi ya Misri yote ilikuwa imetawaliwa na nzige. Ukikanyaga kwa kidole chako unakanyaga nzige, lakini walifagiliwa. Oh, Misri ilisafishwa. Leo ile ardhi inasafishwa, ile nyumba yako inasafishwa. Umejenga nyumba huwezi kukaa, umepanga mahala hapana furaha. Kila kitu kilichowekwa kwenye kuta, kilichoandikwa kwenye kuta.
Kilichowekwa juu ya dari, kilichowekwa chini ya ardhi kinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninautuma maji, ninautuma mto, mto wenye maji mengi, mto wenye maji mengi, mto uliofurika unaondoa visiki, unabeba tunguri, unaondoa vizuizi kwa jina la Yesu. Kama umewahi kuona maji yanapopita katika barabara hii, yanakuja na kila kitu, yanabeba mizigo. Mizigo yako leo inachukuliwa, wamekuwekea kwenye mgongo, wamekuwekea kwenye moyo wako, wameweka kwenye akili yako, wameweka kwenye biashara yako. Huo mto unakwenda kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni mto wa maji ya uzima, unarejesha uzima kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Hebu nyosha mkono wako namna hii. Simama pale ulipo, nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Sijaita praise team. Nyosha mkono wako namna hii. Haleluya.
Sema mtima wangu, mtima wangu njoo. Sema roho yangu, roho yangu njoo. Ugonjwa wa roho yangu unaondolewa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sema ninashika fagio, fagio la Bwana, fagio la Bwana, kila uchafu, kila uharibifu, roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya mashetani, kwa jina la Yesu ninaifagia bahari, fagia, ninaifagia bahari, ninaifagia nchi, ninaifagia nyumba, ninaifagia kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, ninawakusanya, nakusanya wachawi, nakusanya waganga, nakusanya wasoma nyota, nakusanya wasihiri, nakusanya wapiga ramli, nakusanya wapagani, watu wanaonena maneno mabaya, ninawakusanya kwa jina la Yesu. Nakusanya uchawi wao, nakusanya tunguri zao, nafagia kila roho ya kichawi, ya kiganga kwa jina la Yesu.
Ninazichoma moto. Sema fire, sema ungua, sema fire, sema ungua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakupata wewe. Waliokukanyaga wanakanyagwa, waliokushikilia wanakuachilia, waliokufunga ninawafunga, waliokutesa wanateswa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ugonjwa unaondolewa, hiyo roho inakombolewa, hiyo biashara inarejeshwa, ile furaha inarejeshwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yeye aliyeharibu watoto wako anaharibiwa, watoto wako wanakombolewa kwa jina la Yesu. Yeye aliyeiba huduma yako akaiweka chini ya bahari, akaifunga kwenye chupa, akaiweka kwenye vyombo, oh, ule moto unafagia, unarejesha kwa jina la Yesu. Ile shilingi iliyopotea, ule upendo uliopotea, ile afya iliyopotea, kwa jina la Yesu inafagiliwa, inaonekana, inaonekana kwa jina la Yesu. Pokea furaha yako, pokea ushindi wako, pokea afya yako, pokea ndoa yako, pokea uchumba wako, pokea biashara yako, pokea kazi yako, pokea huduma yako, pokea ushindi wako, pokea kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Bwana anafagia, Bwana anafagia, anafagia roho yako kwa jina la Yesu, Bwana wa Mungu aliye hai. Kila roho isiyomwelekea Bwana inatakaswa sasa, inasafishwa. Bwana ananena ya kwamba ni mwaka wa mavuno, analiandaa shamba, ni Moyo wako anapanda mbegu leo moyoni mwako, uchafu unaondolewa katika mwili wako, majini yanaondolewa, mapepo yanaondolewa. Oh, ni shamba la Bwana, ni shamba lililochopa kwa jina la Yesu.
Mwana Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Wewe ni Bwana Mfalme, unatawala Yesu milele. Imba wewe. Watesi wako wamefagiliwa, kila kizuizi kimeondolewa, fedha iliyopotea imefagiliwa, upendo uliopotea umerejeshwa, roho ya kukataliwa imeondolewa, vazi lililochakaa limeondolewa. Yesu unatawala, oh Yesu. Anakwenda kusafisha moyo wako, anakwenda kutakasa moyo wako kwa fagio la Bwana. Anakwenda kuharibu kila roho ya uharibifu iliyotupwa katika maisha yako. Biblia inasema
Ataifagia nchi kwa roho, kwa fagio
la uharibifu.
Waliopanga uharibifu
Juu yako
wanaharibiwa wao. Hiyo roho ya kuzimu
inapigwa,
hiyo kansa inaondolewa, huo ugonjwa unaondolewa. Umefika mwisho, umekata tamaa, Bwana ameondoa kila kizuizi. Yesu amefagia, amefagia, amefagia. Hawatarudi tena, hawatakaa kwenye roho yako, hawatakaa kwenye mwili wako, hawataiba roho yako, hawatashikia nafsi yako, hawataiba furaha yako, hawataiharibu tena ndoa yako. Wamekusanya, wamekanyaga, wameangamiza, wameteketeza kwa moto.
Haleluya.
Yesu. Haleluya. Pita mahali hapa. Yeyote aliye katika madhabahu asogee mahali hapa. Rudisha viti nyuma. Bwana anatapisha, kuzimu inatapika, kuzimu inatapika, tumbo la kuzimu linatapika, linafagiliwa, linafagiliwa. Nyumba yako iliyo kuzimu inafagiliwa, nyumba yako kama ni kuzimu inafagiliwa, kanisa linafagiliwa, kazi inafagiliwa, biashara inafagiliwa, moyo wako unafagiliwa, roho yako inafagiliwa, mwili wako inafagiliwa. Ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto, ninautuma moto. Wanang'oa, wanang'oa, wanang'oa. Amiri wa majeshi ya Bwana anang'oa, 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 anang'oa. Mashamba yawe meupe, mashamba yawe meupe. Walioshikiliwa au waliokushika wanapigwa, au waliokushika wanapigwa, au waliokushika wanapigwa, wanaachilia kwa jina la Yesu, wanaachilia kwa damu ya mwana kondoo. Lazima mashamba ya Bwana yawe meupe, yatakaswe kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo atakapopanda ni mwaka wa mavuno. Roho yako itavunwa, biashara yako itavunwa, afya yako itavunwa. Shetani hana kitu, shetani hana kitu. Mungu atatoa mali, Mungu atatoa afya yako. Tumboni mwako zimo, tumboni mwako zimo. Amenena Yehova, amenena Yehova, kibali ulichopoteza kinarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Njoni, njoni, bado umekaa, bado umekaa. Njoni, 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 njoni. Wewe uliyesimama, wewe uliyekaa, sogea, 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 sogea. Asiwepo mtu nyuma kabisa kule. Unaweza ukawa mwisho lakini umesimama. Unaweza ukawa mwisho lakini umesimama. Asiwepo mtu humu ndani ambaye hajasimama na hajaja mbele. Ninautuma moto wa Yesu. Ninautuma upanga wa Roho Mtakatifu. Ninautuma, imeandikwa, yeye ni nyundo. Ninaituma nyundo. Lile neno la Bwana ndivyo alivyoandika Yeremia katika Yeremia 23:29. Ninaituma fagio la Bwana. Alimwambia Yeremia, nitafagia, nitafagia kila uchafu, kila kizuizi, wachawi na waganga wote wanaofanya watoto wangu walie, wote wanaofanya watoto wangu watoke machozi, wote wanaofanya watoto wangu wawe watu wasio chochote, wawe watu wasioheshimiwa, wote ambao wamekuwa ni kinyume na kusudi la Bwana, wanafagiliwa leo, wanafagiliwa leo. Ni Bwana amesema, ni Bwana amesema, ni Bwana amesema. Omba pamoja nami, nami nitapita, niguse moyo wako, niguse nafsi yako, niguse mwili wako, niguse, niguse, nikuguse katika ulimwengu wa roho. Ninakwenda na wewe, bahari inafagia, ninakwenda na wewe, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, malkia wa mbinguni anaachilia. Ninakwenda na wewe kwenye madhabahu zao chini ya ardhi, kwenye mapango yao ninakwenda, kwenye ngome zao ninakwenda. Wanafagiliwa, wanaachilia, wanafagiliwa, wanaachilia kwa jina la Yesu. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lililalo majina yote. Ninajiungamanisha na jeshi la Bwana. Wako wapi wale malaika wenye upanga, wale wenye moto, wale wenye damu ya mwana kondoo? Wapigwe kwa damu ya mwana kondoo, wapigwe kwa damu ya mwana kondoo, wasafishwe kwa damu ya mwana kondoo, wapigwe kwa moto, watakaswe kwa moto, wasafishwe kwa moto, roho zao moto, nafsi zao moto, miili yao moto, matumbo yao moto. Imeandikwa, Mungu atatoa mali iliyozibiwa, iliyonyang'anywa kwenye tumbo la kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila pando lisilotoka kwa Baba yangu wa mbinguni lililopandwa katika mwili wako linang'olewa. Roho ya kuzimu ng'oka, roho ya majini ng'oka, roho ya mashetani ng'oka, ng'oka kwa jina ya ng'oka, kwa jina ya ng'oka, kwa jina ya kichafu chafu katika tumbo la kuzimu, katika tumbo lako, kila pando katika chakula, katika kinywaji, wakati wa ndoto, kwa jina la Yesu Kinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninachoma kwa upanga, ninachoma kwa upanga, upanga wa Roho Mtakatifu, wafagio la Bwana, wafagio la uharibifu, wanaharibiwa hizo roho zinaharibiwa, hizo roho zinaharibiwa katika roho, katika nafsi, katika tumbo, haribiwa, haribiwa kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Natakasa, nasafisha roho yako, nafsi yako, natakasa, nasafisha roho yako, nafsi yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nguvu za giza, nguvu za kipepo, wanaokutafuta wanatafutwa, wanaokuwinda wanawindwa. Ile nyumba inafagiliwa, ile nyumba inafagiliwa, ile biashara inafagiliwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uchawi wao unang'oka, ninang'oa, ninang'oa kwa moto, kwa panga, kwa moto, kwa panga, kwa moto, kwa panga, kwa moto, kwa panga, kwa moto. Achilia dabara, achilia dabara, achilia dabara, achilia dabara kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Achilia maisha yake, achilia watoto wake, ninawakusanya watoto wake, narudisha elimu yao, narudisha maisha yao kwa jina la Yesu. Achiliwa, kuzimu achilia, unapigwa chini ya bahari kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho iliyoibiwa, roho ya giza, roho ya mashetani iachilie kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Inafagiliwa roho yake, inafagiliwa, inafagiliwa kwa moto, inafagiliwa kwa moto, inafagiliwa tumbo lake linafagiliwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, amemeza mali atayatapika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana atayatoa katika tumbo lake. Ninang'oa kila pando katika tumbo, ng'oka kwa upanga wa moto, ng'oka kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Kifua chake moto, tumbo lake moto, fire, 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 fire kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Wanapigwa chini ya bahari, wanapigwa chini ya ardhi, wanapigwa chini ya bahari, wanapigwa chini ya ardhi kwa jina la Yesu. Maisha yako yanatakaswa, maisha yako yanasafishwa, mikono yako inasafishwa kwa jina la Yesu. Waliokuwinda wanawindwa, waliowinda familia yako wanawindwa kwa moto ulao, kwa moto ulao. Nguvu za giza anguka kwa jina la Yesu. Ninawakanyaga, ninawavunja kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande. Vunjika kwa jina la Yesu. Achilia huduma yake, achilia maisha yake, achilia kazi za mikono yake. Ninasafisha.